آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia kupata na kuingia katika moja katika miezi mitukufu ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameipatia sharaf ndani ya Al-Qur'anul Karim, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum, ambapo kwamba miezi minne mitukufu, mmoja ni Dhulqaada ambapo kwamba leo ni mwezi tatu na juma la kwanza la mwezi kama hunu wa Dhulqaada. Mola tuwafikie, Mola tujalie iwe si wenye kuzidhulumu nafsi zetu kama alivyotuamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tadhlimuhunna au fala tadhlimuhunna anfusakum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Biidhnillahi alkarim, juma letu la leo tunataka tuzungumzie alistiqamatu fi ddin, kuwa na msimamo katika dini. Tayib, istiqama ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam saa zote alikuwa akisema, hadithi apokewa na Sayyidina Anas ibn Malik, asema Mtume alikuwa saa zote akisema, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Muqallib alqulub, mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, uthubutishe moyo wako, moyo wangu usimame kwenye dini yako. Mpaka masahaba wakamwambia Anas, asema ya Rasulallah, atakhafu alaina, unahofu na sisi wakati amanna bik wa bima ji'ta bihi, tumekuamini na tumekiamini kile ambacho kwamba umekuja nacho. Atakhafu alaina ya Rasulallah, watuogopea sisi? Mtume akamwambia naam. Innal quluba baina usbi'aini min asabi'illah, hakika hizi nyoyo ziko kati ya vidole viwili miongoni mwa vidole vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yusarrifuha kaifa yasha au yuqallibuha kaifa yasha, huzigeuza jinsi anavyotaka Mola Subhanahu. Mtume ametaja asabi, haimaanishi kwamba Mola ana vidole, la, lakini ni taswira ambayo kwamba dunia ni ndogo sana, au na nyoyo za wanadamu wote mbele ya Mola ni ndogo sana. Sasa yukallibuha wa yusarrifuha kaifa yasha, Mola huzigeuza zile nyoyo jinsi anavyotaka. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingine asema, ni wangapi ambao kwamba asbaha mu'minan wa amsa kafiran, mtu amepambukiwa hali ya kuwa ni mu'min, kisha jioni akiingiwa ashakuwa ni kafiri. Na ni wangapi ambao kwamba amsa kafiran asbaha kafiran wa amsa mu'minan, ameingiwa na asubuhi akawa ni kafiri, lakini jioni ilipoingia akawa ni nani? Akawa ni mu'min. Ni wengi. Hadithi ambayo kwamba yapokelewa na Sayyidina Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainaha wa bainahu illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulaha wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhulaha. Ni wangapi ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu atafanya amali za watu wema, bado dhiraa moja tu aingie motoni, aingie peponi, fayasbiqu alayhi alkitab. Ndio hiyo sasa Nyoyo zikapinduliwa, akafanya matendo ya watu wa motoni, akaingia motoni, wa bilaksi, na kinyume chake. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama saa zote alikuwa akisema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mmoja katika masahaba amwambia Mtume, ya Rasulullah, qul li shay'an la as'aluhu anhu ahadan ghayrak, hebu niambie neno ambalo kwamba sitamuuliza mwingine yoyote au sijamuuliza mwingine yoyote neno kama hilo. Mtume akamwambia qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mola subhanahu wa ta'ala, thumma istaqim, kisha lingana katika kumwamini Mola subhanahu wa ta'ala. Tayib, kulluna amanna billah wa kulluna naqul amanna billah wa bima jaa anillah ala muradillah, sote tunasema kwamba tumemwamini Mola na kila kilichokuja kutoka kwa Mola, lakini qul amantu billah thumma istaqim, kisha lingana, kuwa na istiqama katika ile amanna billah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, lakini thumma istaqamu, ina maana mujarrad wa kusema rabbi Allah haitoshi. Ni wangapi ambao kwamba wanasema rabbi Allah lakini ni washirikina? Ni wangapi ambao kwamba wasema rabbi Allah lakini wana nyendo ambazo kwamba wanaenda sio za rabbi Allah? Kwa sababu kama kweli rabbi Allah, basi huwezi kwenda nyendo ambazo kwamba hazitaki Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Istiqama maashira almuslimin ndio kitu kikubwa ambacho kwamba Muislamu saa zote atakiwa amuombe Mola subhana. Mtume ni hoyo mtume ambaye kwamba si bidii, si iktisab, hakufanya ibada sana ndo akapewa utumi. La, utumi Mola subhanahu wa ta'ala tangu hajamuumba hajamleta duniani tayari ashamchagua huyu ni mtume. Mtume ambao kwamba tangu kuzaliwa kwake hafanyi maasia, tangu hajapewa utumi na baada ya kupewa utumi mtume hafanyi maasia, lakini saa zote akimwambia Mola, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, uthubutishe moyo wako katika dini yako, ya Rasulullah, anta Rasulullah. Lakini saa zote Mtume sallallahu alayhi wasallama akiomba dua kama hili, kuonesha kwamba istiqama ni kitu muhimu sana ambacho kwamba tunatakiwa wanadamu tuwe nacho. Istiqama. Abdullah ibn Rawaha, huyu ni sahaba. Mtume sallallahu alayhi wasallama pindi alipomtuma kuftahi moja katika miji ya Mayahudi baada ya ghazwati Khaybar, Mtume akamtoa Abdullah ibn Rawaha na kikosi fulani kwa ahadi ambazo kwamba wamewekeana Mtume na wale mabwana, wakamwambia kwamba kaeni katika ardhi, kwa sababu kisheria pindi mji unapofatihiwa huwa ni Waislamu, ni wa Waislamu. Waislamu ndio wenye haki ya mji kama ule. Sasa kama mwataka kuishi kwa amani ndani ya mji huu na fili hali ya kuwa nyinyi si Waislamu, tuache kwenye dini yenu, basi lazima mutoe fidia. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama, watu wa mji huu ambao kwamba ni Mayahudi, Mtume akawaambia lazima ardhi hii ni limeni, lakini nisfi mtakachovuna mukilete iwe ni ghanima ya Waislamu. Limeni nusu ya mavuno muyalete Madina, iwe itakuwa ni ghanima, itaingia katika Baitul Muslimin. Mwisho wa mwaka ametumwa Abdullah ibn Rawaha, huyu ni sahaba mkubwa, akaenda mpaka kwenye ule mji, akaambia haya, leteni vitu ambavyo kwamba mafahamu vilete, leteni nusu ya mali yenu, nusu ya mavuno yenu. Wale mabwana Mayahudi wakataka kumfanyia rushwa Abdullah ibn Rawaha, yani kidogo wamuhonge honge ili wasichukue ile 50% ambayo kwamba ameagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Rawaha aliwaambia nini? Angalia istiqama jinsi walivyokuwa nao masahaba. Abdullah ibn Rawaha anambia, laqad ji'tu min ahabbi an-nasi ilayya wa qad ji'tukum wa antum abghadhu an-nasi ilayya min al-qiradata wal khanazir, Natoka kwa mtu ambaye kwamba nampenda kushinda mtu yoyote, na nimekuja kwa watu ambao kwamba nawachukia kushinda ninavyowachukia tawau na nguruwe. Lakini angalia Abdullah ibn Rawaha anavyowaambia, wala yahmiluni au la yahmiluni hubbi iyyah wa bughdhi iyyakum ala an la a'dil, hainipelekei mimi chuki zangu kwenu nyinyi na mapenzi yangu kwa mtumi hainipelekei mimi nisifanye uadilifu. Angalia msimamo jinsi alivyokuwa nao sahaba kama huyu. Na naam, ndivyo alivyokuwa masahaba na ndivyo ambavyo kwamba wameishi masahaba mpaka ikawa leo watajika. Sababu ni nini? Sababu ni al-istiqama fi din, ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Kikubwa al-imanu billah na kusema amantu billah haitoshi, ni lazima kupatikane al-istiqama. Maashara almuslimin, kwa nini leo tutazungumzia al-istiqama? Tuna maudhui nyuma ambayo kwamba tumeiacha, tukaahidi kwamba tukija tutayakamilisha, lakini kuna kadhia wiki mbili za nyuma imejitokeza, ni dharura Waislamu tuizungumzie na tuipigie darubini, kisha tulete taswira kama ile katika maisha yetu. Kadhia ya kijana mdogo ambaye kwamba hata miaka 30 hajafikisha, player wa PSG. Nafikiri tukisema mambo ya mipira PSG hakuna asiyejua PSG. Ni kilabu ambayo kwamba iko Ufaransa. Player kama huyu Idris Gueye Gana, kama sijalikosea jina lake, alionyesha msimamo wa hali ya juu, msimamo ambao kwamba umetingisha ulimwengu. Leo ukiingia katika mitandao ni habari zake tu. Taban saizi imefifia, lakini wiki mbili za nyuma alikuwa ni habari zake tu Idris kama huyu. Tayib, mimi si mfuatiliaji sana wa mitandao ya kijamii, lakini pengine wengi wanazo hizi habari. Idris kama huyu player wa PSG, kuna nidhamu na kuna mbio ambazo kwamba ulimwengu wanaenda nazo, Mayahudi wanaenda mbio juu ya kulihakikisha jambo kama lile. Jambo gani? La wanaita homosexual, sijui tamam, yani iwe mwanamume ana haki ya kutembea na mwanamume, mwanamume ana haki ya kubadilisha uchi wake kuufanya ni uchi wa kike, kadhalika mwanamke ana haki ya kubadilisha uchi wake kufanya ikawa ni uchi wa kiume, kufanya na maplastic surgery, na ni mambo hufanywa, ni mambo hufanywa. Sasa wakiweka kiigizo cha hukukul insan, kwamba haki ya mwanadamu, haki za kibinadamu, maadamu mwanadamu kufanya jambo lile hatomdhuru yoyote, basi ana haki kufanya mwanadamu. Ndiyo mbio ambazo kwamba leo zaendelea katika ulimwengu kulihakikisha jambo kama hili. Wakaweka nidhamu ya kuonesha na kulipatia nguvu kuonesha jambo kama hili limekubaliwa, wakawalazimu, sijui sasa ni kilabu cha PSG peke yake au na vilabu vingine pia vya kimipira vote, wakaweka nidhamu kwamba kuvawe jazi zenye alama za rainbow. Rainbow ni hini, sijui kizungu Kiarabu yaitwaje, lakini wavae jazi zenye rangi kama hizo, ili ni nini? Kama ishara kuonesha sisi twakubaliana na jambo kama hili. Taban maplayer takriban wote wakavaa, kina Messi, kina Neymar, kina Mbappe, ni maplayer ambao kwamba wako PSG hawa. Tayib, wakavaa kuonesha kwamba tumekubaliana na lile jambo. Tayib, haimaanishi kwamba wao wafanya, hii ni nukta tuiweke, haimaanishi kwamba kila aliyeivaa basi yuwafanya lile jambo, la, lakini ni ishara kuonesha kwamba sisi tukubaliana na hili jambo. Lakini Idris yeye akaonesha msimamo, akasema mimi siwezi kuvaa jazi kama hili. Pengine Waislamu si nini, si nkuvaa tu, si nikuvaa tu, si nikuvaa. La, kadhia sio namna hiyo. Kadhia ni kwamba wewe umekubaliana na ile kadhia. Lakini Idris akaweka msimamo wa dini, akawa na al-istiqamatu fi dini ya hali ya juu kabisa.
Player huyu ni wa Kiafrika, nafikiri ni Msenegal la usikosei. Ni player wa Kiafrika huyu ambao kwamba kule PSG kwa wiki yuwalipwa zaidi ya mamilioni, zaidi ya milioni yuwalipwa per week, lakini asema niko radhi kuregea zangu Afrika, lakini siwezi kubaliana na kadhia kama hini. Akaitishwa kwamba aombe msamaha, akasema la, dini awalan, dini yangu kwanza, dini yangu hainiruhusu mambo kama haya. Kisha la pili, na mila zetu za Kiafrika mambo haya hakuna. Msimamo ambao kwamba aliuonesha Idris. Maashara almuslimin, Idris almutatahhir. Mimi nilipoisikia hii kadhia nikamwita Idris almutatahhir. Kwa nini Idris almutatahhir? Kwa sababu kadhia ya Qaumu Lut, Qaumu Lut pindi imeshtadi ile tabia ya waume kwa waume, mpaka sasa ikawa Alu Lut hawakubaliani na ile kadhia ambapo kwamba wakikusudiwa Alu Lut, wakikusudiwa ni familia yake, wakikusudiwa watu ambao kwamba wamemwamini Lut, hawakukubaliana na ile kadhia. Wale majamaa walisema akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, watoeni watu wa Lut katika mji wenu. Sababu ni nini? Hao ni watu ambao kwamba wajitahirisha. Ndo Idris, ni Idrisul Mutatahhir alionesha msimamo kwamba mimi siwezi kukubaliana na jambo kama hili. Maashara almuslimin, picha kama hii ni tuilete katika maisha yetu, istikama katika maisha yetu. Lakini dakika mbili nitaka nukta muhimu niizungumzie, mbio ambazo kwamba ulimwengu waenda nazo. Walikuwa katika mbio ya kwamba kijana aingie kwenye mahusiano mapema na wamefaulu 100%. Kijana aingie kwenye mahusiano ya kimapenzi. Utapata leo mtoto under 18, hakuna mtoto ambaye kwamba ni under 18 leo hana girlfriend. Lazima ana nani? Ana rafiki wa kisichana. Leo maashira almuslimin, si rahisi kumpata kijana ambaye kwamba amefikia miaka 25 na hajaoa lakini hajazini. Si rahisi leo kupata vijana wa sampuli hini. Ni mbio ambazo kwamba walizianzisha zamani. Wajua Mayahudi ni watu ambao kwamba Mola ashasema walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wao wafanya fikra, wapanga fikra ambayo kwamba itafaulu baada ya miaka 100. Na naam, ni fikra walianza zamani sana. Wewe angalia, nafikiri sote au pengine age yangu na ya nyuma kidogo, tuliketi maskuli, mume mume katikati mwanamke, na tukalazimishwa kuketi hivyo. Kwa kiegezo gani? Kiegezo, nyinyi wanaume mkiketi pamoja mtapiga story. Jamaa, hii ni maakul, ni illa maakul. Ati mkiketi pamoja wanaume au wanawake mkiketi pamoja mtapiga story, mush maakul. Ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini, lakini ni khatawat ambazo kwamba wameziweka Mayahudi na natija imepatikana yao wanaoitaka. Natija gani? Leo vijana, kila kijana na girlfriend wake, kila msichana na boyfriend wake. Leo wewe kama baba ukimleta mume mtoto wako, bana, binti yangu nimekuletea mume au mwenye dini, akwambia lala baba, hapana, mimi nina wangu, mimi namsubiri atakuja. Wa fi'lan. Na pengine ukilazimisha wewe baba aolewe na yule anayetaka, kutakuja kuzaliwa watoto wa yule usiyemtaka. Ndo alwaqi almushahada ambao kwamba tuishi nao. Hii ni hatua ambayo kwamba wamefaulu nayo. Sasa wako katika hatua ya kuhusisha mapenzi ya mume na mume. Hii ndio hatua ambayo kwamba wameikanyagia kikweli kweli. Nitawapatia mfano. Juzi nimetumiwa picha fulani ya Batman. Leo watoto hawa hakuna asiyejua katuni ya Batman. Batman ni katuni fulani ambazo kwamba watoto waziangalia. Nimeletewa picha, nimeiona kwamba yule Batman sijui na nani yule mwingine, ni wanaume wote, ni makatuni wa kiume wakisiana midomo. Kukaletwa tambihi muhimu sana.
Tamam, wakisiana midomo. Wewe baba si katuni tu, mimi nikaketi nikaangalia katuni. Mzungu ashajua, Myahudi ashajua, wewe baba huwezi kaa kuangalia katuni. Atakayekaa kuangalia katuni ni nani? Ni hawa watoto wadogo. Tamam, kama wewe baba upo utaondosha zile, wewe mambo gani muangalia haya? Lakini baba hauwezi kaa kuangalia katuni, mtoto ndio ataangalia katuni, yeye yuko peke yake. Sasa hebu niambie, mtoto ashaona mume na mume waume wakisiana, mtoto yuajifunza nini? Ambayo kwamba hii ni kwa hatua ambayo kwamba ilikuwepo nyuma ya kuhusisha mapenzi ya haraka. Kulikuwa na vipindi nyuma na mpaka sasa vaendelea na nini, utapata vipindi au kuna movie mpaka sasa ukizifuatilia zipo, kama ni za Kihindi, kama ni za Kizungu. Watoto walikuwa wapendana kuanzia ni wadogo, wakaja wakawa wakubwa, wakaja wakaoana. Hivi hizi movie hatuzijui? Movie yani ilianzia kwanza hawa ni wadogo, wamekulia pamoja, wakaanza kupendana kuanzia ni wadogo mpaka wakawa wakubwa, ikawa wako katika nini? Wako katika mahusiano ambao kwamba kwa taswira ile ndio watoto leo wanaoishi nayo. Tuliwaache tukawa tuangalia nao vipindi, tamam, hasi kipindi tu, na ikawa mtoto story waishika kushinda wewe baba ama mama. Akaangalia kipindi, kumbe mtoto yuasoma tu kupitia TV kama ile, yuasoma tu kupitia kipindi kama kile, lakini ma baada dhalik mtoto akafanya practical. Practical ya nini? Akafanya kama yule actress fulani na kama actor fulani walipendana kuanzia ni wadogo, kwa wacha na mimi na wewe tupendane kuanzia ni wadogo, kisha tuje tuoane. Na hii ni fikra ambayo kwamba imefaulu. Maashara almuslimin, tanabahu, fikra ambayo kwamba iko sahihi na wanakimbia nayo ulimwengu ni kufanya ni kuweka kitu homosexual iwe ni kitu cha kawaida. Hivi hatutanabahi kwa nini World Cup mara hii imepelekwa Qatar? Hatutanabahi. Wajua vitu vingine mashallah, mara hii World Cup imepelekwa Afrika, imepelekwa mwaka jana au 2010 lau sikosei, ilipelekwa wapi? Ililetwa South Africa. Tamam. Mara hii imeletwa Qatar, ndani ya nchi za Kiarabu. Ndani ya nchi za Kiarabu. Uislamu umeshuka Uarabuni jamanini, na Qatar ni moja ya nchi za Kiarabu. Habari ambazo kwamba ziko mitandaoni, chama cha World Cup au cha mambo ya FIFA na nini, ni kwamba hakuna mambo ya vidhibiti, kwamba sijui ati mume na mume hawaruhusiwi kuingia chumba kimoja, sijui yani mambo ya homosexual, mambo ya Qatar na Warabuni hakuna, lakini jamaa wataka kuiforce kuiweka, na lau hamukubali basi mtafanyaje? Tutaiondosha World Cup wapi? Katika nchi ya Qatar. Na Qatariyun wanataka World Cup ije wapi? Ije Qatar. Wewe wadhania watafanyaje? Watakubali tu. Sababu ni nini? Wataka jina kwamba World Cup imechezwa Qatar, uchumi utaingia, biashara zitainuka. Na naam, pindi World Cup ikiingia mahala ikichezwa katika nchi, huwa percentage fulani ya uchumi wa kinchi upanda. Tamam, lakini hatujui kwamba kuna shilingi tumeiangalia upande mmoja tu wa kimanufaa, hatukuigeuza shilingi kama ile. Tutanabahini maashira almuslimin, tuweni makini na watoto wetu pindi wanapoangalia vipindi. Hakuna vitu vibaya kama katuni. Kuna kitabu kizima kimeandikwa hatari ya watoto kuangalia katuni, lakini wakati hauruhusu. Nafikiri tumefahamiana na mumenielewa. Kikubwa tulichozungumzia ni al-istiqamatu fi din, na ilichotupelekea kuzungumza hii ni kadhia ya Idris Gane Guwaye. Mola tuwafikie, Mola tujalie istiqama sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.